Unajua design watu wanauana, nimefanya research na nimejua. Nimekaa kurealize, unaona watu hata wakiwa kwa marriage ama kwa relationship, kuna zile secret uko nazo za mtu zingine mbaya mbaya, anaona ukiconfess hata familia itamdisown. Especially kama ni mwanaume na ni Zendekaya. Unajua hii ni kitu yenye anajua mamake atapata stress na wazazi wake na atadisowniwa na family, na hii kitu imekuwa serious. So wanawake, kama umesuspect bwanako ni Zendekaya, mambo ya kumconfront wacha. Usimconfront hata kama unajua, nyamaza, ujue venye utajitoa uende mbali place yenye akuoni na usiwahi mwambia. Unajua kuna wanawake mwenye anaona venye bwanake anafurati na wanaume wenzake, unaanza kumthreaten, my dear friend, na unaona unaweza stukia huyu mtu hata ako na cheo kwa kanisa. So hata si lazima akuweke shoka. Saa zingine hata unapata wanawake wengine si ati wanakufa ati genuine, ni vifo za kawaida. Unastukia mwingine alianza kuwekewa eye drops pole pole, so wanazimwa pole pole. Mfanye hiyo research kwa sababu once amejua unajua dark secret yake kama hiyo ya kuwa Zendekaya, my dear friend, anaweza kuzima. So the best way, once umerealize, usionyeshe huyo mtu kama unajua, nyamaza, na ni kila place. Kuna wengine hata unastukia mwanamke na yeye kuna venye anachezanga na tumfanyikazi watu wake tusichana. Kuna tabia tu watu wanafanya weird. Naona unashangaa mbona watu wauane. Unastukia couple ilikuwa the best couple kwa hiyo kijiji ama hiyo estate, lakini kidogo kidogo unastukia wameuana. So unastukia mwanaume labda ashajua bibi yake na yeye kuna venye anachezanga chambamba na mama, chambamba chamama na mama. Unaona, unastukia kabibi kuna msichana wa kazi kalianjiri bado wa, hata kama demu alienda bado wako in good terms. So watu wako na tu secret. Kama imefika place umerealize bibi yako ni wa hiyo sector, nyamaza, better hata umfukuze. Lakini ya wanaume I think ndio serious. Mwanaume once anajua, unajua hiyo kwanza yao ni aibu sana. Ya mwanaume anaweza kuzima. So ladies, once umerealize bwanako anaweza kuwa Zendekaya, nyamaza. Mambo ya kumthreaten ati unaweza toa evidence, my dear friend, utazimwa. Na si lazima uweke shoka ashikwe. Eh? Saa zingine utauawa tu polepole. Unajua Kenya si kama US ati vifo huwa zinachunguzwa ati postmortem. Hapana. Kuna vifo silent. Hata mtu hawezi jua. Eye drops mtu akikugonga mbili mbili, unaenda ukizima polepole. So watu wako na dark secret. Na venye unaona saa hii karibu kila mtu anataka kucopy wazungu. Hmm? Kila mtu zile tabia wazungu wanafanya, saa hii ndio watu wanataka kucopy. Ukiangalia hata Nigerians wameanza kuweka hizo Afro cinema zikiwa na hizo scene za hizo tabia. My friend, saa hii ni kumbaya. Watu wametorokea Mungu, hata hawataki kuomba. Saa hii ni watu waombe kuomba sana, kwa sababu hii kitu imekuwa serious na watu wengi wanaogopanga kusema. Hakuna mwanamke utapata amecome out ameita watu wa press kukuja kusema ati amejua bwanake anachangamkia mwanaume mwenzake, hawezi sema. Lakini zimekuwa serious na watu wamekaa wakinyamaza tu. Tuna create awareness. Watu ni maombi watang'ang'ana, watu waombe, sababu imekuwa too much. Ngoja usikie kamati ya roho chafu ikisema ni exaggerate, fanyeni research. Mi hata nikitaka evidence watu wakiconfess siwezi expose mtu, hata mtu akuwe prominent siwezi, kwa sababu hiyo ni kitu huwezi sema mbele za watu, si poa. So watu waombe.